Serikali imesema itaendelea kuweka mazingira wezeshi katika sekta ya ujenzi ili kuhakikisha sekta hiyo inakidhi matarajio ya Watanzania ya kuwajengea miundombinu bora na imara na kuhakikisha Watanzania wengi wanashiriki katika sekta hiyo ya ujenzi kuliko wageni kutoka nje ya nchi.
Hayo yamesemwa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa wakati akifungua warsha ya siku moja iliyowakutanisha wadau mbalimbali wa ujenzi kwa ajili ya kujadili mapendekezo ya wataalamu wa ujenzi waliopewa kazi ya kuangalia upya muundo na majukumu ya Baraza la Taifa la Ujenzi kwa lengo la kuboresha utendaji kazi wa baraza hilo. Profesa Mbarawa amesema serikali inatambua umuhimu wa Baraza la Ujenzi katika kuendeleza sekta ya ujenzi ambayo imekuwa ni miongoni mwa sekta muhimu katika uchangiaji wa pato la taifa pamoja na kutekeleza ujenzi wa miundombinu mbalimbali ambayo imekuwa ikichochea kwa sekta nyingine kukua kiuchumi ikiwepo sekta za kilimo, utalii, nishati, madini na viwanda. Hivyo itahakikisha inazalisha ajira nyingi kwa Watanzania.
Hivyo sina shaka kwamba taarifa hii na mapendekezo yake yataleta ufanisi zaidi katika shughuli za kila siku la Baraza la Taifa la Ujenzi na hivyo kuleta maendeleo endelevu katika sekta ya ujenzi nchini. Sina shaka kwamba mtatumia fursa hii kujadili kwa kina taarifa iliyowasilishwa na wataalamu washauri.
Angalia hali ilivyo sasa katika Baraza la Taifa la Ujenzi kwa upande wa majukumu, muundo wa kitaasisi, uendeshaji, sheria na mipango fedha, ukilinganisha na taasisi nyingine zilizoko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika na hata nje ya hapo.
Tumewahi kushuhudia katika nchi yetu majengo kadhaa yanaporomoka. Miaka kadhaa iliyopita hapa Dar es Salaam kulikuwa majengo yaliporomoka na Baraza la Ujenzi tulikuwepo. Vitu kama hivyo, barabara zinajengwa ikipita gari moja mbili tu zinaharibika na kadhalika.
Kisa Mwipiana, Channel 10, Dar es Salaam.